Nimesoma kuwa picha za sanaa maarufu siku hizi zimeunganishwa na mitandao isiyo na waya inayotoa tahadhari mara moja kwa usalama, mtu akijaribu kuiondoa ukutani au hata akiigusa tu. Kichunguzi kidogo kilichounganishwa kwenye fremu kinaweza kutuma ripoti za mara kwa mara kwa wachunguzi ambazo zinajumuisha joto la chumba na unyevu uliopo kwenye jumba la sanaa. Nimesoma pia kwamba kuna takriban violin za Stradivarius halisi 600 duniani leo. Nyingi kati ya hizo hazitumiki kabisa kwa hofu kwamba zinaweza kuibwa. Nyingi zimefichwa salama kwenye maghala ya benki na kwenye makabati binafsi siku hizi. Zimehakikishwa kwa kiwango cha juu na zinalindwa vizuri sana. Sasa hebu niambie, kama dunia inachukua hatua kubwa hivi kulinda kazi za sanaa na violin, vitu ambavyo ni vya muda tu, je, tunapaswa kuwajali vipi watu? Watu ndio kazi za sanaa za milele za uumbaji wa Mungu. Sasa tunaporudi tena kwenye Warumi sura ya 14, hilo ndilo hasa Paulo analolizungumzia tunapofika sasa kwenye mstari wa 20 ambapo Paulo anaandika, usiharibu kazi ya Mungu kwa ajili ya chakula. Kwa maneno mengine, mambo haya yanayoweza kujadiliwa, masuala yenye utata, mambo ya kijivu, hayana umuhimu mkubwa kama watu waumini ambao Paulo anawaita kazi ya Mungu. Wewe ni kama turubai la Mungu, mpendwa, kazi yake ya kipekee. Na niambie, juhudi ambazo Antonio Stradivari aliweka kutengeneza violini zake maarufu haziwezi kulinganishwa kabisa na juhudi za uumbaji ambazo Mungu anaweka ndani yako hata leo. Sasa Paulo anatupatia njia tatu hapa ambazo tunaweza kutumia kuwalinda Wakristo wenzetu, kazi ya mikono ya Mungu. Kwanza, watendee Wakristo wenzako kwa roho ya kujisalimisha. Sasa unaweza kujiuliza ni kitu gani hasa unapaswa kujisalimisha. Basi hapa nyuma kwenye mstari wa 19 Paulo anajibu, basi na tujitahidi kwa yale yanayofanya amani. Kwa maneno mengine, Paulo anasema songa mbele, fanya lolote linalowezekana kuleta amani kati yako na waumini wengine, na hilo linaweza kumaanisha kujisalimisha chochote kinachohitajika ili kufikia amani. Bila shaka hatujisalimishi kwenye ufafanuzi wa mafundisho, hatujisalimishi hapa kwenye usafi wa maadili. Paulo bado anazungumza katika muktadha wa mambo haya yenye utata, maeneo ya kijivu katika maisha. Tunapaswa kufanya kila tuwezalo tusibishane, tusigawanyike juu ya mambo hayo, bali tufikie makubaliano ya amani na umoja. Sasa hilo linaweza hata kumaanisha kuachana na haki yako ya kulipiza kisasi, na hilo ni agizo gumu kutii, sivyo? Wengi wetu hatuwezi kusubiri kulipiza kisasi. Tunatafuta njia za kulipiza kisasi. Baadhi yenu mmeumizwa kwa njia zisizoaminika, labda jambo lililotokea miaka mingi iliyopita. Wakati mwingine huwezi kupanga suluhisho la amani na wengine, lakini unaweza kuwa na amani ya Mungu moyoni mwako. Huwezi kurudisha muda nyuma, lakini unaweza kuelekeza moyo wako mbele unapokubali kuachana na haki yako ya kulipiza kisasi, kusahau mambo yaliyopita. Paulo anaandika katika Wafilipi sura ya 3, kisha kusonga mbele. Pili, toa msaada wa kiroho kwa wengine. Tena hapa katika mstari wa 19 Paulo anaandika, tufuatilie mambo yanayoleta amani na kujengana kwa pamoja. Neno la asili hapa kwa ajili ya kujengana linamaanisha hasa kujenga nyumba. Ni wazo la kuwajenga waumini wengine, kuimarisha maisha yao kiroho ili wakue katika Kristo. Sasa tunatumia aina gani ya zana kwenye kazi za mikono za Mungu? Zana za uharibifu kama vile roho ya ukosoaji au ukosefu wa uvumilivu, au zana za ujenzi kama kutia moyo na kuwa na roho ya ukarimu na utoaji. Wapendwa, sisi ama tunashughulika na kubomoa au kujenga maisha ya wale ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu. Sasa la tatu, watendee watu kwa tahadhari inayostahili.
Hapa katika mstari wa 20 Paulo anaandika, usiharibu kazi ya Mungu kwa ajili ya chakula. Kweli vyote ni safi, lakini ni makosa kwa mtu kumfanya mwingine ajikwae kwa kile anachokula. Hapa Paulo anarudi kwenye suala hilo lenye utata kama chakula, kununua nyama kutoka kwenye hekalu. Tunapaswa kuwa waangalifu tusije tukabomoa kile ambacho Mungu anataka kujenga, hasa kwa jambo kama hili lenye maeneo ya kijivu, eneo lenye utata, swala linaloweza kujadiliwa au desturi fulani ambayo kuna kutokubaliana na Biblia haijasema wazi kuhusu hilo. Kwa hiyo usijivunie uhuru wako. Usianze kutangaza uhuru wako ovyo ovyo. Unaweza kujikuta ukiwaangusha Wakristo wachanga walioko karibu nawe. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 21, ni vizuri kutokula nyama au kunywa divai au kufanya jambo lolote linalomfanya ndugu yako ajikwae. Kwa maneno mengine, kuwa makini. Waumini wachanga dhaifu ni kazi inayoendelea, kwa hivyo wajenge. Usibishane nao chini. Usiwe mzembe karibu nao. Kuwa mwangalifu na makini. Kwa nini? Wao ni kazi bora za kazi ya mikono ya Mungu. Vema, sasa tunafika kwenye aya mbili za mwisho za Warumi 14 na Paulo anachukua wazo hili kwa undani zaidi. Anaanza hapa katika mstari wa 22 kwa kuandika, imani uliyo nayo iwe na iwe kati yako na Mungu. Sasa je, Paulo anapendekeza hapa kwamba tusishirikishe imani yetu na wengine? Bila shaka hapana. Ameshatueleza imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kumbuka muktadha, wapendwa. Paulo anazungumzia maeneo ya kijivu ambapo Biblia haiko wazi au haijasema moja kwa moja kuhusu shughuli au desturi fulani. Imani basi, katika muktadha huu, inahusu maonyesho ya ujasiri wako katika maamuzi uliyofanya. Hivyo basi, maagizo ya Paulo ni kuweka maamuzi hayo binafsi kati yako na Mungu. Kwa maneno mengine, usianze kuwasahihisha Wakristo wengine kuhusu maamuzi yao ya imani kama hawaafikiani na maamuzi yako ya imani. Hivyo tena, Paulo anasema kwa ufanisi, usiwalazimishe waumini wengine waishi kwa misimamo yako, mapendeleo yako au dhamiri yako. Kwa kweli, isipokuwa umeulizwa kuhusu hayo, unaweza kuwa bora zaidi ukayabaki nayo mwenyewe, au kama Paulo anavyoandika hapa, kati yako na Mungu. Sasa inaweza kusaidia kuonyesha viwango vitatu tofauti vya kile tunachoweza kuita mchakato wetu wa kufanya maamuzi katika maeneo haya ya maisha yenye ukungu, yenye mashaka. Kiwango cha kwanza ni upendeleo binafsi, na hii inahusiana na hisia zako binafsi, ladha zako binafsi na asili yako. Maandiko hayazungumzii kuhusu mambo haya kwa njia moja au nyingine, na unaweza hata kubadilisha mawazo yako kadri muda unavyosonga. Lakini kwa sasa yanaonekana kuwa sahihi, yanaonekana kuwa uamuzi unaofaa kwako na labda kwa familia yako. Sasa kiwango cha pili kinatoka kwenye upendeleo binafsi hadi kwenye uhakika binafsi. Sasa hiki kinaweza kuelezwa kama matumizi ya maandiko katika uamuzi wako. Biblia haizungumzii waziwazi suala hilo maalum, lakini unaamini uzito wa maandiko unaegemea upande wa uamuzi wako kuhusu kulifanya au kutolifanya. Jambo muhimu la kukumbuka hapa ni kwamba waumini wengine wa kweli wanaweza kuhisi kwamba mafundisho yale yale ya Biblia yanawaongoza kwenye matumizi tofauti. Katika hatua hiyo, wapendwa, si jukumu lako kubishana nao ili wakubaliane na wewe. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 22, heri mtu yule asiyejilaumu kwa yale anayoyakubali. Kwa maneno mengine, mwenye furaha ni yule muumini ambaye hahisi hatia kwa uamuzi wake kwa sababu ameupitisha kwa maombi na kwa uangalifu katika maisha yake. Sasa kiwango cha tatu ni kusadikishwa kwa msingi wa amri iliyo wazi ya Biblia, na Biblia inazungumza kuhusu masuala mengi kama haya.
Masuala kama kukimbia uasherati, 1 wa Korintho saa 6 na madakika 18. Vema, sio lazima uombe kuhusu hilo. Hilo si eneo la kutiliwa shaka au uamuzi ambao unapaswa kujifanyia mwenyewe. Ni kio wazi. Tunaweza kutoa amri nyingine kutoka kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 ambayo kimsingi inasema iweni na roho ya shukrani. Kweli hiyo siyo amri rahisi kutumia, sivyo? Lakini ni wazi, kwa hivyo inapaswa kuwa imani yako akilini. Sasa labda unauliza, je, ninaweza kufanya jambo ikiwa Biblia hailani hasa? Vema, hili hapa jibu la Paulo katika Warumi 14 mstari wa 23. Lakini yeyote mwenye shaka amehukumiwa akila, kwa sababu anakula bila kuwa na imani. Kwa maana chochote kisichotokana na imani ni dhambi. Sasa imani katika muktadha wa kifungu hiki inamaanisha msimamo au kujiamini. Kwa hiyo kama una shaka juu ya jambo fulani au dhamiri yako inakusumbua kuhusu hilo, usiende huko. Sasa hiyo ndiyo onyo la Mungu lililojengwa ndani yako ili upunguze mwendo na uombe zaidi kuhusu hilo. Kwa hivyo nadhani tunaweza kumaliza na kanuni hii. Ikiwa una shaka, usifanye. Lakini pamoja na hayo, hatuna wakati wa leo. Hata wakati ujao, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.